Asante sana Ana Mwasioke. Nimefika Dodoma leo asubuhi. Ni mji uliobadilika kabisa, umefurika. Tukio kubwa ni huo mkutano maalum unaofanyika kesho. Tunaona kazi kubwa yaliyofanywa na mwenyekiti wa chama hicho kuendesha vikao ambavyo vimetoa jina la Abdulrahman Kinana kwamba kesho anakwenda kupigiwa kura na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Ni Abdulrahman Kinana mwenye uzoefu wa miaka mingi, alipata kuwa mbunge kwa miaka 10 Arusha mjini. Abdulrahman Kinana amepata kuwa mtendaji serikalini akiwa naibu waziri wa mambo ya nje, hivyo basi ni mtu mweledi kwenye masuala ya diplomasia. Amewahi kuwa pia waziri wa jeshi la ulinzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Abdulrahman Kinana aliyewahi pia kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi miaka 10 iliyopita. Ni mtu mwenye uzoefu, ni shoko mzoba, shoka mzoba kwa Chama cha Mapinduzi na makamu wa mwenyekiti wa chama. Kimsingi ni msaidizi mkubwa wa mwenyekiti wa chama ambaye ana majukumu mengi ya kiserikali akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais Samia Suluhu Hassan amempata Shoko Mzoba kwa jina la Abdulrahman Kinana.
Majid Mjengwa, umezungumza vizuri na kuhusu Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama kikongwe miongoni mwa vyama vikubwa Afrika. Viko vingine kama ANC, lakini Chama cha Mapinduzi kinapigiwa mfano. Umemtaja Abdulrahman Kinana kwamba ni shock absorber. Hebu mwambie mtazamaji wa TBC1 pengine unamaanisha nini kwa hilo wakati akielekea kesho kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Majid Mjengwa, unanipata vizuri? Majid Mjengwa, unanipata vizuri?